Nifungulie mlango basi.
Wewe muda mrefu unagonga gonga mlango hapa. Kwani sishakwambia nina mtu ndani au hujui kama nina mgeni?
Bro, huyu mke wangu, na humu ndani unapotoka ni chumbani kwangu ambao naishi mimi na mke wangu. Naomba usije tena. Tena ukae mbali na mke wangu.
Sikia bro, mpaka nimefika humu mkeo ndo ameniita. Tafuta hela ili upate thamani ya ndoa yako.
Sio tu kutafuta hela, jua majukumu yako ya ndani.
Ujana umeniponza, umeniponza, umeniponza mie. Moyoni nina kidonda, nina kidonda, nina kidonda mie. Mwanzo nilijisahau, nikafanya mambo ya fedhea. Sasa hivi ninajilaumu, nani wa kunitetea? Sawa nami mwanadamu, sijakamilika. Mpaka siku ya mwisho akijani.
Haya, we mwanamke usiokuwa na haya, mchambia stili waya, mtoe mume wetu haraka sana, ama hivyo tuingie ndani.
Hivi nyinyi wadada mna akili kweli? Mnakuja tu kwenye manyumba ya watu mnaanza kusema mtoe mume wetu. Mume gani? Mna mume humu ndani?
Ah, unajifanya umjui, si ndio? Na kati sio mara moja wala mara mbili nakuona na mume wetu. Sikia wewe mwanamke, ingia ndani ukamtoe mume wetu haraka sana.
Nisikilizeni kwa makini nyinyi. Kama mmetumwa, aliwatuma wameonyeshe njia nyingine. Hapa mlipokuja ni sehemu tofauti kabisa. Alafu kwa mume gani mliokuwa nao kushia na mie?
Ako kamdomo wako unachokaleta kakata sasa hivi, mtoe mume wetu hapo. Unajua uchungu wa mume wewe?
Sikia, hapa tusiongee maneno mengi. Chumba chake nakijua vizuri sana, tuingie tukamtoe.
Twenzetu. Hatujui huyu.
Kisha yaani wadada kaa watoto. Mume wao wenyewe nishamchoka siku nzima. Bora tu alivyonichukua.
Sikiliza wewe nikwambie. Mimi ninachokifanya naona kabisa niko sawa. Mimi siwezi kuishi na mwanaume jina humu ndani. Yaani wewe ni mume jina kwangu. Kila siku natafuta, natafuta, natafuta. Hauonyeshi. Yaani maneno yamekuwa ni mingi kuliko vitendo. Na unajua fika mimi ni mwanamke. Mwanamke ni bidhaa. Mimi natembea na duka langu. Muda wote mtu atakapohitaji huduma mimi nampatia. Yaani mtu atakapohitaji chochote kile kutoka kwangu, mimi nampatia. Yaani mimi ni sawa na daladala. Ukishuka wewe anapanda mwenzako. Si tulokalia wewe ukitoka na kuja kukalia mwenzako. Ndiyo, wewe ni mume wangu na utabaki kuwa mume wangu. Ila baadhi ya majukumu itakugharimu tu wenzako wakusaidie. Hawezi kuhudumia, hawezi kunivisha, hawezi kunipa hata kula ya maana. Kila siku vimboga mboga vimboga mboga. Mimi nitakuwa ni mtu wa design gani? Kwa hiyo nikwambia mimi nina upungufu wa damu? Baba, unalolishindwa wewe, wenzako watalitimiza. Kwanza, ulishasikia wapi sufuria likakaa chini ya gesi? Siku zote sufuria linakaa juu ya gesi. Ishi nayo hiyo.
Lakini mke wangu, ukumbuke kuwa wewe ni mke, sio awara. Alafu nilihangaika, nilipambana kutafuta mahari mpaka na kuoa wewe. Mimi nakumbuka vitu vingi sana ambavyo mimi na wewe tulikubaliana mpaka tunafunga ndoa. Kwanza ilikuwa katika kuijenga heshima yangu na yako, lakini pia tulikuwa tuko katika kuimarisha upendo wetu mimi na wewe. Ina maana kumbe ulikuwa unipendi, ulikuwa unahitaji nikuweke katika ndoa alafu uje unidhihaki, sio? Lakini pia unakumbuka kuwa sina kazi maalum, nahangaika usiku mchana, hakuna kazi ambayo sijawahi kuifanya. Nabeba zege, naenda kufanya kazi za ulinzi, mimi nakuwa mpiga debe, kazi nyingine ambazo sijawahi kuzifikiria katika maisha yangu.
Ili mradi tu nipate chochote kile ili mkono uende kinywani. Na kila siku nakufundisha somo la uvumilivu. Ndoa inahitaji uvumilivu. Hichi ambacho unachokifanya ni kunizalilisha mimi, kuniona mimi kama vile si chochote si lolote. Tayari umeshaifuta thamani ya ndoa yetu mimi na wewe. Yaani hii haina utofauti ya mtu na hawara wake, sio mtu na mkewe.
Sasa wewe, hizo 200 300 unazozileta mimi zinanisaidia nini? Si ni sawa na hela nauli ya kunitoa hapa mpaka huko anapopeleka bidhaa zangu? Yaani hizo pesa zako unazozileta wewe humu ndani hizo, yaani ni sawa na pesa yangu mimi ya kwenda kununulia pakti moja la pedi. Sijui unaelewa? Alafu siku zote shamba likae juu ya jembe. Jifunze kupalia shamba lako vizuri, alafu hayo mengine yatafuata. Na ukitaka nikuheshimu, tafuta sasampa, tafuta pempe, au mengine yote yana uwezo wa kutibika. Kwanza humu ndani kila kitu changu, kitanda changu, godoro langu, hata kodi pia ni yangu. Niende huko nikahangaike, nije nilipie kodi. Unafanya kitu gani cha msingi zaidi ya kunichafua tu yani?
Ni sawa, nimekuelewa. Sawa, asante sana, asante sana, lakini ukumbuke kuwa hivi vitu vinapita tu. Sijakataa, hichi chumba muda mwingine huwa unalipia wewe, hali yangu ikiwa sio nzuri zaidi, kitanda chako, godoro lako, lakini ukumbuke pia na mimi nina mchango wangu katika vyote hivyo. Mimi sikumbuki kama kuna siku ambayo nililala na njaa, pamoja na kuwa sina chochote kile, lakini nahakikisha napambana mpaka wewe unakula. Usitake kuiga maisha ya watu wengine ya nje, haya maisha yetu, ila kwa sababu umeamua tuishi maisha haya, sawa, mimi nitaishi.
Kistaajabu ya Musa, tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa, lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani. Nime
Sema kweli mdogo wangu Kifagio, umeshatuchosha tabia zako za ajabu. Unatudhalilisha sisi familia yetu. Unatembea na ume za watu. Kwa nini lakini? Na hii tabia umeitolea wapi wewe? Mbona kuwa na tabia za ajabu hivyo?
Mume wa mtu, kwani mimi ni mdudu hapa? Sasa yeye kama kaja kunitongoza, mimi na nini nimkatae? Alafu yeye mwenyewe kaona wake zake hawamtoshi, ndio maana kaja kwangu. Mimi ungetegemea nini? Nimkatae? Mimi siwezi kumkataa kwa sababu mimi mwenyewe binadamu. Mimi sio mdudu hapa.
Kwani wewe huwezi kukataa? Unajua yule ni mume wa mtu. Afu wake zake wakorofi. Kwani unashindwa nini kukataa? Au unampenda sana yule mwanaume? Basi mwambie akuoe uwe mke wa tatu.
Mimi naona una stories za kuniambia.
Kwangu hujalala, kwa mwenzangu hujalala. Kwa hiyo umeamua kwenda kulala kwa mala yako yule kifagio, si ndio? Si uliona mke mmoja hatoshi ukaamua kuoa mke wa pili. Sasa kwa nini umeamua kwenda kwa mala wako katosha, sio wake zako tuko ndani tumelala? Sasa sisi tunataka tukuoneshe ndio wake zako halali. Dada tumchakaze au unasemaje?
Huyu hatakiwi kupigwa hapa. Huyu atakiwa tukamtengeneze nyumbani. Si umeona si wanawake wawili hatukutoshi? Sasa subiri leo tukakuonyeshe kama sisi ni wanawake kweli.
Wake zangu, msinipige hapa njiani. Si mnaona hapa? Eh? Mkinipiga hapa watu watanicheka.
Sasa bwana mkubwa, inuka. Leo kaone rangi yetu ya pili. Nyanyuka.
Nyanyuka, nyanyuka.
Sio shida bwana.
Sasa
Inauma.
unaumia wapi wewe malaya? Yaani una wake wawili umeona tukutoshi na bado unatoka nje. Sasa sikia, humu ndani mfumo wa kulala umebadilika. Si kuna vyumba viwili humu ndani? Sasa tutatumia chumba kimoja. Mimi na mke mdogo tutalala na wewe chumba kimoja. Wewe si malaya sana? Tuone utaenda kufanyaje wewe malaya wako, pumbavu wewe.
Sasa wake zangu, humu ndani mna vyumba viwili. Kimoja cha kwako wewe mke mkubwa na kimoja cha wewe mke wa pili, mke mdogo. Sasa inakuwaje mnanichanganyia, mnataka mniweke pati mimi?
Unasemaje wewe? Hivi unamuelewa anavyosema? Tunalala chumba hichi kimoja, hakuna cha mke mkubwa wala cha mke mdogo. Tuone sasa mwala wako utafanyaje.
Sawa.
Si unajikuta rijali? Twende ukamalizia adhabu yako chumbani.
Sasa mbona mnaona adhabu gani?
Nyanyuka, nyanyuka, twende. Ni jukumu lako, twende.
Kaka, karibu.
Asante.
Mbona kama uko sawa?
Kiukweli siko sawa dadangu, na changamoto ambazo zinanikabili kila siku. Kuna muda mpaka najuta hata kwa nini nimeoa, yaani naumia sana.
Kistaajabu ya Musa tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa lakini bado naishi.
Wewe tena
Kwani mnajuana?
bro, mbona unatoka kwenye chumba cha dadangu?
Kaka, huyu ni shemeji yako, anaitwa Sabini. Ndio mtu ninayekaa naye hapa ananihudumia. Ndio nilitaka nikutambulishe. Imekuwa vizuri tumeonana leo. Sabini, huyu ni kaka yangu anaitwa Mbwene. Ndio huyu nilikuwa nakwambia.
Kwa hiyo huyu shemeji yangu. Bro, kwani una matatizo gani na mimi eh?
Mbona siwaelewi?
Yaani
Bro, unakumbuka nilikwambia nini?
mmeniambia nitafute pesa,
Basi sawa, tafuta pesa. Maana haya yote yanatokea kwa sababu hauna pesa.
kwa hiyo ni shemeji yangu.
Ndiyo, kwani kunaendelea nini?
Basi sawa, nitakuja siku nyingine, tutakuja tutazungumza dadangu.
Kistaajabu ya Musa tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa.
Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Mbona sijaelewa chochote?
Hamna kitu chochote kile.
Jamani, mke wangu, wake zangu, bana mimi nimechoka yani. Yaani hapa tumbo linakorota.
Yaani mmenimaliza kila kitu yani.
Hem, subiri kwa hiyo unaenda wapi wewe?
Mimi nataka nikapumzike. Mimi nataka nikapumzike kweli. Yaani nimechoka wake zangu, niacheni.
Unaendaje kupumzika na kati sisi hatujaridhika?
Kiukweli mimi sijaridhika hata kidogo, sijaridhika kabisa kabisa yani.
Hamjaridhika kazi yote niliyofanya? Nimejitahidi vyote vile. Yaani yule kifagio kanifanyia kila kitu usiku kucha. Na nyinyi leo hivi sasa ndio mnanifanyia hivyo hivyo. Yaani nimechoka, niacheni. Niacheni kweli, yani haki zangu niacheni. Nioneni huruma basi.
Kwa hiyo unatudhihirishia kwamba nguvu umemaliza kwa kifagio.
Sawa, basi mimi nisikilizeni eh. Nipumzisheni kidogo, nitafutie chakula nile nishibe. Si unajua hizi kazi hizi zinahitaji uwe umeshiba eh? Si ndio? Si ndio wake zangu? Acheni basi.
Dada, wewe unasemaje?
Kazi kazi tu hapa. Si unataka kula?
Usitukodoleni macho, kula haraka ukamalize kazi yetu. Hatucheki na nyani shambani sisi.
Nakula. Sasa msinisimange basi.
Tukusimange kwa lipi? Na wakati humu ndani wewe ndo unalipa kodi na chakula unanunua wewe. Sasa sikia baba, maliza kula hapo ukale. Maana wewe ndo uliamua mwenyewe kutoa wanawake wawili.
Hii ni nzito. Ngema ifanya sikumia.
Sio maji tu, hata ukitaka juisi utapewa.
Kama ni amuzi. Kuleni?
Kwani sisi tumekwambia tunataka kula? Sisi wenyewe chakula tosha. Kwa hiyo maliza hapo kula baba, uende ukamalizie kile kiporo ulichokiacha.
Sawa.